Jana asubuhi tuliona taarifa katika social media wasanii kutoka Kings Music, Killy pamoja na Cheedy kusepa katika lebo hiyo, na wote kuandika ujumbe sawa kupitia social media zao na kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kwenye lebo ya Kings Music. Je, ni kiki kwa ajili ya nyimbo mpya? Na tujazoea wasanii hao kutoka Kings Music kufanya kiki kwa ajili ya wimbo wote, na hii imekuwa ni mara ya kwanza, na wasanii hao ambao wana zaidi ya miaka mitatu katika lebo hiyo kwa mara ya kwanza wamejitoa na wote wameandika ujumbe sawa kupitia kwenye social media. Jana Alikiba alifanya interview na Clouds FM na Soudy Brown na amefunguka vitu vingi, na aliulizwa issue ya Cheedy pamoja na Killy kusepa Kings Music. Alikiba anasema Kings Music ni kama chuo, vijana nilikuwa naishi nao kama ndugu zangu. Tumefundishana palipokuwa pana upungufu, nadhani nao wamejiona wamehitimu wakaamua kuondoka. Walinifuata jana saa 8 usiku kasoro, wakaniambia wanachotaka, nikawaambia kila laheri. Saa 10 wakaposti kwamba umejiondoa katika lebo hiyo. Ni kweli nimewekeza pesa nyingi kwenye kukuza karia zao. Kweli nilikuwa naona kama nawasaidia wadogo zangu wa damu. Sikuwahi kuwaza kuwafunga na mikataba kwa namna yoyote ambavyo tulikuwa tunaishi sana. Na watakia kila laheri popote waendapo. Na tumeona maneno mengi sana kwenye social media kuhusiana na Cheedy pamoja na Killy kusepa Kings Music, na Alikiba anahiana nao na wanatakia kila laheri kwenye safari yao mpya, na nasema kwamba walimfuata sana na usiku wakawa wanataka kuondoka Kings Music. Baada ya masaa mawili akaona kwenye social media kwamba watoto wamemwaga wameondoka. Na chingine amezungumzia kuhusiana na Hamisa, anasema angeweza kumchukua video vixen mwingine kwenye ile nyimbo asingeifanya vizuri kama Hamisa Mobetto. Hamisa amefanya vizuri sana, uongozi wangu ndio alifanya hiyo shughuli na kusimamia Hamisa wawepo kwenye video yangu ya Dodo. Nimefurahi kilichofanyika, uzuri kwamba mimi na yeye tunafahamiana muda mrefu, ilikuwa rahisi ufanyaji wangu wa kazi kati yangu mimi pamoja na Hamisa.